Nilikuwa ndani, nilikuwa nasikia kama kuna movement za maneno nini.
Jamani. Hamna. Nilikuwa namuelekeza tu Eliza majukumu yake mengine, naona kidogo anajisahau. Sasa tulikuwa tunapeana maelekezo.
Okay. Mbona uko bored sana?
Kawaida nimesimama zangu hapa nakula upepo huku nasikiliza muziki kwa mbali.
Oh. Itakuwa kuna kashughuli mbele hapo, sio?
Nice.
Okay. Na nguo zangu pale naona ziko chafu nyingi. Nataka nivae ile suti ya dark blue na ile shati jeupe.
Kwa sasa mimi nifanyaje mume wangu?
Kwa hiyo
No, kwani Eliza si yupo? Kazi yake ni nini yani? Kuna faida gani kuweka dada wa kazi ndani afu tunamlipa pesa nyingi afu shughuli nyingine kama hizo ashindwa kufanya?
wife yule anakusaidia majukumu mengine ya kumlea Dau, ya kufanya harakati za hapa na pale. Wife mpaka nguo. Ina maana yeye Eliza aje kufua box yangu ya ndani. Serious wife.
Babe, nimechoka. Mwache afanye, kwani shida ni kwani anafanya siku zote? Si siku moja moja tu. Haya, mfano ikitokea siku nimeumwa siwezi hata kufanya kazi, nani atafanya? Kwa hiyo lazima ajifunze siku moja moja kufanya hizi shughuli nyingine, kukufulia nguo zako. Hizo nguo za ndani sio lazima afue. Kwani si hata mwenyewe mume wangu anaweza kafua? Mwache afue bwana.
Uone kama unampa majukumu mazito sana yule huyu binti.
Kwa hiyo shida yako unataka mimi nifue?
Mimi napenda nguo zangu anifulie mke wangu, na hata kupika pia chakula changu inapaswa apike mke wangu. Wewe kwani ulikuwa uone wife?
No. Oh, oh, yeah. Mina tamani, mina tamani, mina tamani. Oh baby, mina tamani, mina tamani, natamani, baby, mama. No, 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 no. It's nothing, baby. Umeondoka mazima na and nothing from me. Hakuna tena yatima. Oh, kama ni mapenzi nami nitakupea, baby, mimi nitakupea like I swear, kama zile mambo ulisway for your gold, utakuwa nami iweje leo unaondoka, wenye pesa wenye mali nao umekuwa ukisema nao wewe, sema wewe, is nothing, nothing, nothing. Oh baby, nothing, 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 oh yeah. What a nothing, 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 nothing. Like I'm nothing, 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 nothing. Akili zimevurugwa baby, tangu wewe uondoke nimekawa changama. Amena adhi wa Bwana, misielewi hivi nini nilikosa, hivi nini nilikosa?
Heri sikovu bonge jeraha, maumivu na kosa raha, jaribu kufosi furaha inanumiza kidomo machoni mwao, dosili nzito lonayo, kutendwa na tendwa, kuacha na shindwa, ndo inanumiza roho, inanumiza roho, inanumiza,
Odi.
Karibu.
inanumiza moyo,
Karibu Peter.
inanumiza hatima, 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 hatima ya ndoa yetu. Hatima, hatima.
Mbona kimya kimetawala shemeji yangu?
Wewe acha tu shemeji. Yaani rafiki yako tangu ameondoka kwenda gengeni asubuhi, amerudi mara moja tu. Baada ya hapo akaondoka tena, si anasema kuna viungo amesahau. Mpaka sasa hizi ni kimya. Kingine shemeji, afadhali umekuja. Kuna jambo nikwambie. Ni amani ya ndoa yangu sina.
Kivipi shemeji?
Sijajua rafiki yako kama alinipenda kweli au alishinikizwa, aidha si kwa sababu ya utu uzima wangu, sijajua.
Unajua umri ni namba tu.
Yaani chakula changu alikuwa anapika yeye. Wewe ulikuwa uone?
Basi mimi sipendi hayo mambo yako. Kidogo mke wako nilikuwa mfanyakazi wa ndani, kidogo mke wako nilikuwa, yani sina hata amani, sina uhuru humu ndani. Kikitokea kitu kidogo mimi mfanyakazi wa ndani, sasa hivi nimekuwa mke wako.
Sikuwa na maana mbaya wife. I'm so sorry, okay? Naomba niwie radhi. Nimejaribu tu kukuwekea usawa. Mimi napenda mke wangu. Chakula changu cha ndani wewe ndio unipikie kwa mkono wako. Sawa? Lakini hata nguo zangu. Na inapaswa wewe ndio unifulie nguo zangu mimi wife.
Okay. Nguo zako nitafua, hamna shida.
Kweli? Basi sawa, wacha niingie ndani.
Okay, huyu naye sijui kama Eliza atakuwa amenitengenezea juice, maana ananyonya tu madole.
Ah, mimi sipendi bwana, mimi sipendi sana hivi. Ah, Daudi nitakuchapa sasa hivi. Toa, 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 okay. Ah, nendaga kwa mamako.
Unaenda wapi?
Mchukue kwanza.
Basi niweke simu yangu chaji.
Okay.
Baby, baby, mama. Mama.
Uko ndani sawa?
Okay. Nichumu. Nichumu. Mwah. Nichumu baby. Ti, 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 ti. Nichumu mama. Mwah, baby, mwah. Asante auntie. Mwite baba. Baba.
Mpaka wakufananishe, umeondoka na penzi langu, umeniacha mimi mwenzako nalia. Not me, yeah. Nothing, nothing, nothing. Oh, baby, nothing, nothing, nothing. Baby, I'm nothing. Well, I'm nothing, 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 nothing. Oh, baby, I'm nothing. Baby. No, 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 no. Yeah, yeah. Because it's like you're nothing, I'm nothing. Oh, oh, oh. No, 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 no.
Je, sinaongea na wewe lakini.
Alafu na mapenzi yanabaki kuwa mapenzi.
Hata kama angekuwa mtoto mdogo kapendwa na mtu mzima. Sembuse wewe wa kiume ndo mkubwa, yeye mdogo. Eh?
Unajua kwa sababu gani shemeji? Kuna kijana mimi nilimfesi. Nilimfuata mpaka kwake. Uso kwa macho.
Kijana gani?
Anaitwa Juma. Anapiga gita. Ni mwanamuziki mwenyewe, anasema yeye ni mwanamuziki. Lakini nilishindwa kubalansi hisia zangu kwa sababu tu ya Enoge. Nilimfuata yule kijana nikamwambia kila kitu. Kwenye akili yangu na nilivyovurugikiwa, sikuwaza kabisa kukutafuta shemeji. Hivi leo umekuja kama Mungu.
Sasa shemeji yangu, wewe una uhakika na ambacho unaongea? Maana isije ikawa tu umeenda kwenye hitimisho wakati hauna ushahidi, haujakuwa na uhakika kwamba ni kweli au vipi. Sije ikawa unajiumiza bure ndugu yangu.
Hapana, mimi ni mtu mzima shemeji, naelewa. Kiukweli rafiki yako hana mapenzi kabisa. Yaani nafika hatua hata mimi na yaani na feel kuwa na mke wangu karibu, lakini ndio hivyo, nikiwa siendi kazini tu. Hebu angalia shemeji, anakosa nini hapa ndani?
Hakuna.
Kila kitu namfanyia.
Yule shemeji wewe unampeleka kiutu uzima. Yule msichana ujue. Sije ikawa unampeleka kizamani zamani wakati wenzako wanataka kisasa.
Kisasa akitaka out, tunatoka out. Muda mwingine hataki kutoka na mimi, yani anasema tu nataka sijui nifanyie hivi na hivi nitoke out. Mimi nafanya mipango kule natoka out. Ah, nataka sijui kiasi fulani nifanyie hivi, sijui niende saluni, sijui niende shopping. Nafanyia shopping. Lakini shopping zote na out zote hajawahi kutoka na mimi hata siku moja. Sasa baada ya kuyapata hayo na nikamface yule kijana, nikajua moja kwa moja ndo anayemsumbua mke wangu. Mimi nikaenda kumwambia ukweli yule kijana. Mapenzi yanauma shemeji. Nilijikuta nimeongea vitu vingine kabisa.
Naomba amefikia huko tena, hapo ni pagumu. Ila shemeji yangu ni kutoe shaka. Yaani ondoa hofu, manta hofu. Kila kitu kitakaa sawa.
Mwanangu una uzito kumbe. Una uzito mtoto wangu, mashallah, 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 unakula. Eliza, njoo, njoo kampe chakula huyu. Maana naona kidogo tumbo lake limepungua. Mama, mama, mama. Nini sasa? Ha? Ya unajua nilikuwa najaribu kumwangalia hivi, nimeona tumbo lake liko empty. Yaani sijui mara mwisho umemlisha chakula saa ngapi? Eh? Umempa chakula saa ngapi?
Muda ule kabla sijaenda kumwagilia bustani.
Kwa hiyo sasa hivi yani.
Eh.
Haya.
Unataka nini?
Naongea na wewe, unataka nini?
Naomba tukae tuzungumze.
Uzungumze na mimi, si ndio? Nilikwambia. Enoge, nilikwambia. Hivi kwa nini unapenda kunipanda kichwani eh? Mumeo kanifuata, si ndio? Unataka nini kutoka kwangu?
Hey, lakini mimi nakupenda wewe. Sitakuelewa.
Hebu nisikilize kwa umakini. Nilishakwambia achana na maisha yangu. Achana na maisha yangu Suzi, unataka nini?
Mimi nipo tayari kuniambia niachane naye. Mimi nitaachana naye kwa ajili yako. Please, naomba unielewe basi.
Kaa mbali na maisha yangu.
Tukae tuzungumze.
Na ukiendelea nitakufanya kitu kibaya ambacho haujawahi kuexpect kwenye maisha yako.
Hapo mwanzo penzi letu lilikuwa gara furaha, yani tuliishi kwa raha, ila sikujua kama penzi letu lingevuja. Kumbe nilipenda nisipopende, yani kaniacha kisa sina pesa, moyo wangu umebaki na kidonda kidonda. Mwenyewe ana furaha bila ya kujali maumivu alonipa, hata kikaraha kalivua penzi kaniacha nadhalilika, hata salamu hataki kunipa, eti kisa yupo kwenye penzi jipya. Nikipiga simu yeye anakata, ameshasahau wapi tulipotoka. Hata salamu hataki kunipa, eti kisa yupo kwenye penzi jipya. Nikipiga simu tena anatumika, ameshasahau.
Huyo mimi nitaongea naye na mambo yatanyooka hivi. Ila shemeji yangu na wewe fanya kunyoa nyoa hata upunguze vindevu ndevu, we uwe sopsopu
Shemeji, hilo sio tatizo. Unajua sisi tuna asili ya nywele tu kwetu. Kwetu tuna asili tu ya nywele, lakini sasa inafika hatua hata muda wa kwenda saluni nakosa kwa sababu ya yeye huyo. Yaani hata wazo la kwenda kunyoa ndio umeniambia wewe sasa hivi. Ingekuwa ndio yeye ana mapenzi yale ya ndani, angeniambia kama wewe. Yaani nitajiangalia hata kwenye kioo nilivyo. Natisha eh?
hata utishi, lakini tufanya tu kujisafisha safisha kidogo, alafu tuone tutafuta sababu gani, kwa sababu kama kila kitu anapata humu ndani, anakula kwa wakati.
Ndiyo.
Huko nje wenzake si ajabu siku nzima mlo huo mmoja, mtu unatapatapa unahangaika kama umekabwa na tonge.
Anasahau kabisa tulipotoka. Enoge.
Kwa hiyo ndio hivyo shemeji yangu, wewe fanya kujisafisha, ukae moyo wako ukae na amani kabisa. Mimi nitaongea naye kesho, na imani kesho nitarudi kuja kuongea naye. Maana hapa tena sasa hivi nikisema tena namsubirie au naweza kumtafuta kwenye simu kwa sababu eti ya kuongea naye hatutomaliza. Nataka niongee naye kabisa, tusikilizane, yaani tuelewane, yamuingie akilini, ajue kabisa kwamba hii ni ndoa, na mwanamke mpumbavu anaivunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe.
Ndio, hasa kama ni swala la kujisafisha shemeji, ndio unaosema labda umri wangu, na umesema umri ni namba. Sisi kwetu tuna asili ya nywele. Kama swala ni kujisafisha, kujisopusopu. Ye, siku ile ambayo nimwambia nitakuoa, yeye mwenyewe alisema mimi nitakusinga, utarudi kwenye hali yako, aliokuwa amekufanyia jambo baya huyo, walopita wamepita, hata kama una watoto nimekubali kuolewa hivyo hivyo, tukipata wa kwetu ni kudra ya Mungu, watoto ni baraka kutoka kwa Mungu. Haya, ya leo yametoka wapi?
Yote 9 10. Sasa hivi vijana hawaoi. Yaani vijana hawaoi kabisa. Mtafanya kazi nyinyi ya kufanya michezo mibaya, mtafanya, mtakapofikia atakuacha tena kutafuta mwingine. Huyo ambaye unamzungumzia, mimi siwezi kutia neno kwenye hilo, lakini tu nikutoe hofu. Yule ni kijana mdogo, alafu wewe umri umeshaenda. Kwa hiyo maana yake kwamba unajua mengi kuliko yule. Mimi acha niende kwanza nikapike nyumbani, maana naona nachelewa hapa.
Nashukuru shemeji, na mimi ningekuwa hivyo ningefurahi.
Hamna shida. Basi nachokuomba usisahau kuongea na rafiki yako. Hapa namsubiri yeye. Akija niongee naye, lakini nakuomba na wewe uongee naye rafiki yako.
Ah, hamna shida shemeji yangu. Kaa na amani. Acha mimi.
Shemeji, usiniangushe.
Ah, siwezi kukwama.
Shemeji, usisahau eh?
Oh. Ah, siwezi kusahau.
Nampenda Enoge, ongea naye tafadhali.
Ah, sawa, nimefika leo shemeji yangu, kuwa na amani.
Haya. Kuna wanawake wanaojua ndoa zao. Anawahi kwenda kumpikia mumewe. Enoge amepatwa na nini? Hata mimi kwa hali hii sasa ningekuwa napikiwa eti na shemeji naye anasema nijisafishe. Nikijisafisha mimi napendeza. Akinikosa Enoge atajutia. Sitaki kumpoteza, nampenda sana. Mwanamuziki, kijana mdogo.
Kamanda TV namba moja, wapinzani watangoja. Chaneli yetu inakimbiza Sabungu Movie, ishapata wenyewe ndo sisi. Inapendwa kubwa na watoto, na stori zetu ziko moto.